Katika dunia ya uwekezaji, neno faida ndiyo neno ambalo linapendwa sana, na kama mwekezaji lazima uzingatie faida katika kila uwekezaji ambao unaufanya. Na hii faida au return on investment kama wataalamu wanavyosema ni kile kiwango ambacho unakipata baada ya kutoa gharama za uwekezaji wa let's say property kama vile kiwanja kile ulichonunua na gharama zote zilizojumuisha, then faida utakayoipata baada ya hapo, hiyo ndio return on investment. Na uwekezaji huu ndio unaweza kumfanya mtu au mwekezaji aendelee kuwekeza au aendelee kupata faida kutokana na kile alichokiwekeza. Return on investment inaweza kuwa calculated au kufanyiwa mahesabu. Kwa mfano, ulinunua kiwanja Itega, let's say, umenunua kwa shilingi milioni 40 mwaka 2020 na mwaka 2020 ukakiuza kwa milioni 45. Kwa hiyo faida uliyoipata ni milioni 5. Sasa kupata return on investment, unachukua ile faida uliyoipata ambayo ni milioni 5, unagawanya na ile faida uliyofanyia investment ambayo ni milioni 40, unazidisha kwa asilimia 100 ambayo utapata ni asilimia 20. Hivyo return on investment katika huo uwekezaji uliofanya ni asilimia 20. Lakini pia hii return on investment hai calculated hivyo tu, inaweza ikawa kwa mfano umenunua kiwanja chako ukakikodisha kwa shughuli mbalimbali, let's say car wash, au kama ulinunua shamba ukakodisha lile shamba, mtu akawa analima na mwisho wa mwaka atakapopata mavuno yake anakuwa anakulipa. Au let's say umekikodisha kwa biashara mbalimbali, hizi biashara za watu wadogo wadogo, then ile faida unayopata kutokana na kile kiwanja nayo ni return on investment. Lakini hatuishii hapo. Return on investment hai calculated tu na hela. Brand visibility nao ni return on investment. Let's say unaonekana, umeweza kuonekana, biashara yako imeweza kuonekana, that is return on investment. Lakini pia kupata ile trust kutoka kwa wale customers au watu unaohusiana nao, that is return on investment. Lakini pia katika masuala ya mikopo, kupata mikopo katika benki mbalimbali ili upate kuaminika na uweze kupata mikopo kwa ajili ya shughuli mbalimbali, return on investment inaweza kuonekana kwa sababu ukiinvest hapo, ile biashara utakayofanya ikikuletea faida, hiyo pia ni return on investment. Kwa hiyo kuwekeza ni muhimu sana, lakini pia unatakiwa uweke malengo na uangalie ni kwa jinsi gani unaweza kupata return on investment ili ufaidike na uone faida ya uwekezaji. Karibu sana LandLai Investment, tutaendelea kukupa hints mbalimbali za jinsi ya kuwekeza na faida gani za kuwekeza katika ardhi, katika nyumba na katika real estate kiujumla. Mimi ni Irene Ringo kutoka LandLai. Karibu sana.